Hii ni sayari dunia. Hapa ndipo mahali mimi, wewe pamoja na viumbe wengine wote tunapaita nyumbani, na hakuna sehemu nyingine yoyote kwenye mfumo wetu wa jua ambapo panatoa mazingira rafiki kwa viumbe hai kuweza kuishi kama ilivyokuwa kwa hapa duniani. Tukitoka nje kidogo ya dunia yetu, tunakutana na giza zito lisilokuwa na ukomo ambalo kitaalam linafahamika kama ombwe au sehemu kwenye space iliyokuwa na uwazi, kwa maana ipo tupu, hakuna nyenzo kama zilivyokuwa huku duniani ambazo zinawezesha maisha, na endapo ikitokea ukajikuta upo hapa, haitoweza kuchukua hata zaidi ya dakika moja, kwa sababu hewa yote iliyokuwa kwenye mapafu yako itafyonzwa na hutoweza kupumua. Kifo kwenye ombwe kinahesabika kama moja ya kifo kibaya zaidi hata kuweza elezeka kwa urahisi, japokuwa mpaka kufika sasa hakuna mwanadamu ambaye amewahi kukutwa na kasumba hiyo, na ndiyo maana wanaanga wanaokwenda huko kwenye space, hususani wale wanaoishi kwenye kituo cha kimataifa cha anga za majuu, huwa wanakuwa katika usalama wa hali ya juu sana. Tukitoka hapa tunasogea mbele kidogo, tunakutana na jirani wa dunia, umbali wa takriban kilomita 200,000 kutokea huku duniani. Kuna hili gimba ambalo linafahamika kama mwezi na limekuwa likizunguka dunia yetu kwa zaidi ya miaka bilioni 4.5 tangu kuumbwa kwa dunia, ambapo kumekuwa na nadharia inayosema mwezi huu bwana ulitokea baada ya jiwe kubwa kugongana na dunia na sehemu ya kipande kujigawa, na ndipo ukazaliwa mwezi. Ila hii bado ni nadharia isiyokuwa na uthibitisho na hatufahamu ukweli halisi ni upi. Umbali huu ambapo mwezi ulipokuwa ndipo sehemu ya mbali zaidi kwa mwanadamu kuweka fiti zao za miguu, kwa maana hapa kwenye mwezi ndipo sehemu pekee ambapo mwanadamu wamefanikiwa kutua na kuweka alama zao kwenye ombwe. Na hii haikuwa tu mara moja, bali ilifanyika kwa mara 6 mfululizo ambao mwanadamu walikanyaga ardhi ya mwezi katika mradi uliofahamika kama Apollo uliofanywa miaka ya 60. Leo hii mwezi hauna manufaa tena, na kwa sasa mwanadamu anaangalia kwenda mbali zaidi, na kituo kinachofuata ni kwenye sayari ya Mirithi au Mars, ambapo kwa muda mrefu sana wanadamu wamekuwa na shauku ya kutia mguu kwenye hii sayari ya tatu kutokea kwenye jua, na sayari pekee kwenye mfumo wetu wa jua ambayo mazingira yake yanakaribiana na ya dunia yetu, kwa maana angalau mwanadamu anaweza akaishi japokuwa kwa kutumia vifaa maalum. Inaweza ikawa sayari mkabala endapo kama dunia kuwa hatarini, basi wanadamu wanaweza wakahamia hapa. Sayari ya Mars ipo umbali wa kilomita milioni 300 kutokea huku duniani, na hii ndiyo sayari pekee kwenye mfumo wetu wa jua ambayo inafahamika kwa kuwa na roboti wengi zaidi, kwa maana kwa zaidi ya miaka 60 kumekuwa na mfululizo wa vyombo kutumwa kwenye hii sayari, ambapo baadhi vimefanikiwa kutua kwenye ardhi yake na kurudisha data na picha zilizoweza kuonesha mazingira yake halisi, ikiwa na ardhi ya udongo sawia kabisa na huku duniani. Tukitoka hapa kusogea mbali zaidi kuelekea kwenye kingo za mfumo wetu wa jua, tunakutana na vyombo vya Voyager. Hivi vyombo kwa sasa ndivyo vitu pekee kuwahi kutengenezwa na mwanadamu ambavyo vipo mbali zaidi kutokea duniani, na ndo vitu pekee ambavyo huenda vinaweza vikadumu kwa muda mrefu hata baada ya wanadamu wote kutoweka hapa ulimwenguni. Kwa sasa chombo cha Voyager 1 kipo umbali wa kilomita bilioni 23 kutokea hapa duniani, umbali ambao kimetumia zaidi ya miaka 45 mpaka kufika hapo. Yaani kuna watu walianza na huu mradi wakiwa bado vijana wadogo, wamekuwa na kuanzisha familia na watoto wao wamekwenda shule, wamemaliza na kuanzisha familia na kupata wajukuu, lakini bado vyombo vya Voyager vinaendelea na safari ulimwenguni vikiwa vimebeba alama zetu ambazo ni picha, sauti, ramani zilizowekwa kwenye diski ya dhahabu kama sehemu ya utambulisho wetu kwa viumbe wengine huko ulimwenguni. Tukitoka kwenye kingo za mfumo wetu wa jua na kuingia ndani zaidi, nyota ya karibu zaidi na sisi inaitwa Proxima Centauri. Hii ni nyota ndogo ambayo ipo ndani ya kundi la nyota tatu zinazounda mfumo unaoitwa Alpha Centauri, ambao upo umbali wa miaka 4 ya mwanga kutokea huku duniani. Unaweza kusema miaka 4 tu ya mwanga si mingi, ila kiuhalisia ni umbali ambao ni mkubwa sana kuweza kufikika kwa urahisi. Katika maneno ya kiastronomia, tunatumia miaka ya mwanga ili kuweza kufupisha maelezo yasiwe marefu zaidi, kwa sababu istilahi kama kilomita zinakuwa hazina maana tena kutokana na namba zinakuwa ni nyingi tunapopima umbali wa maeneo tofauti tofauti. Jaribu kufikiria, mwaka mmoja wa mwanga ni sawa na kilomita trilioni 9. Hapo tunazungumzia 9 pamoja na sifuri 12 nyuma yake. Na kumbuka, mwaka mmoja wa mwanga tukiangalia ni umbali ambao ni mdogo sana katika vipimo vya kikosmolojia. Kwa mfano, ulimwengu wetu umetanuka kwa zaidi ya miaka bilioni 92 ya mwanga kila upande, na unaendelea kutanuka kwa kasi zaidi ambayo ni kubwa kuliko hata spidi ya mwanga. Sasa hebu niambie, hizo sifuri zitakuwa ngapi endapo tukisema tubadili huo umbali kuwa katika kilomita? Kiuhalisia, sifuri zitakuwa nyingi sana na hatutakuwa na namna sahihi ya kuweza kutamka huo umbali, na ndiyo maana wanaastronomia wakaamua kuja na istilahi kama mwaka mmoja wa mwanga ambao ni sawa na kilomita trilioni 9, na hii inasaidia kupata picha halisi ya umbali na ukubwa wa vitu ulimwenguni. Tukirudi kwenye mfumo wa Alpha Centauri, hizi nyota ambazo zipo karibu zaidi na jua letu kwa umbali wa miaka 4 ya mwanga au sawa na kilomita trilioni 36 kwenye huu mfumo, na hizo nyota tatu, Proxima Centauri imeonekana kuwa na sayari ambazo huenda zinafanana kabisa na dunia yetu, kwa maana ya mazingira yake ni rafiki kwa viumbe hai. Japokuwa changamoto kubwa inayotukabili kwa sasa, hatuna namna ya kusafiri kwenda huko kuweza kujua ukweli, na hata tukisema tutumie chombo chenye kasi zaidi kuwahi kutengenezwa na mwanadamu ambacho ni Parker Solar Probe. Hiki chombo kwa sasa kipo kwenye jua kikiwa kinazunguka hii nyota yetu kwa kasi ya kilomita 600,000 kwa saa. Sasa tukisema tukielekeze hicho chombo Parker Solar Probe kuelekea kwenye mfumo wa nyota tatu, bado itachukua zaidi ya miaka 7200 mpaka kufika huko. Kiuhalisia, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kustahimili safari ya miaka zaidi ya 7,000, na hapo ni kwenda, bado safari ya kurudi tena huku duniani ambapo itachukua tena miaka mingine 7,000. Kwa ujumla itakuwa ni miaka 14,000. Hii inabaki kuwa changamoto kubwa sana kwa wanadamu kuweza kukata kiu yetu ya kutaka kujua maeneo mengine nje ya mfumo wetu wa jua, na ndiyo maana wanasayansi wanajaribu kufanya tafiti za njia mbalimbali za kuweza kusafiri kwa haraka zaidi ulimwenguni bila kuvunja kanuni za fizikia kama wormholes na kadhalika. Ila hizi njia bado zipo katika nadharia na itachukua muda mrefu sana mpaka wanadamu kuweza kutatua hiyo changamoto ya kusafiri maeneo ya mbali kwa urahisi zaidi. Hivyo tunabakia kuendelea kutafiti na kujifunza mengi zaidi kuhusu mfumo huo wa nyota tatu ambao unaitwa Alpha Centauri kupitia darubini zenye uwezo wa hali ya juu kama James Webb Telescope pamoja na Hubble. Tukiendelea kusogea mbali zaidi na jua letu sambamba na nyota zingine zinazounda kundi la nyota hizi, ambapo zote kwa pamoja tunaweza sema ni majirani wa karibu zaidi, japokuwa wameachana kwa mabilioni na mabilioni ya kilomita baina yao. Na tukiendelea kusonga mbali zaidi tunakutana na hili dubwana linaloitwa galaxy, ambalo jua letu pamoja na nyota zingine zaidi ya bilioni 400 zimekusanyika pamoja kuunda hichi kitu ambacho sisi tunaifahamu kama ni Milky Way, ambayo nayo pia pembeni yake kidogo kuna galaxy nyingine jirani yake inayoitwa Andromeda. Hii galaxy ipo umbali wa miaka milioni 2.5 ya mwanga kutokea kwenye galaxy yetu ya Milky Way, na ndiyo galaxy iliyokuwa karibu zaidi na sisi kuliko zote zinazounda ulimwengu mzima. Milky Way na Andromeda zipo ndani ya kundi la galaxy 50 zinazoitwa Local Group. Na kutokea hapa tukiendelea kurudi nyuma mbali zaidi, Local Group inaungana na makundi mengine ya galaxy zingine kuunda huu utitiri wa galaxy nyingi ambazo ni mamilioni na mamilioni ya galaxy ambayo yameungana pamoja kwa nguvu ya uvutano na kutengeneza muonekano ambao unashabihiana kabisa na muonekano wa ndani wa ubongo wa mwanadamu. Na hii inapelekea wanasayansi kuamini huenda ulimwengu huu tunaoishi unaweza ukawa ni mfumo wa ndani wa ubongo wa mnyama mkubwa sana. Tizama hizi picha mbili, kushoto ni mpangilio wa mkusanyiko wa galaxy ulimwenguni na kulia ni mfumo wa chembe za neva ambazo kazi yake kubwa ni kukusanya taarifa kutoka sehemu mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu.
Na kuzipeleka kwenye ubongo, ambapo chembe hizo za neva zinakadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 69 kwenye ubongo wa mwanadamu, wakati ulimwengu mzima wote umeumbwa kwa zaidi ya galaksi bilioni 100 zinazoungana kwa pamoja na kwa nguvu ya uvutano na kutengeneza muonekano unaofanania na utando unaotengenezwa na buibui. Na vyote viwili, ubongo wa mwanadamu pamoja na galaksi zote ulimwenguni, kila kimoja kimechukua asilimia 30 ya eneo zima kwenye sehemu yake sawia kabisa. Na pia galaksi na chembe za neva zimejipangilia katika mfumo wa pingilipingili nyingi za kambakamba zinazoungana kwa pamoja. Kwa upande wa galaksi, ukitoa ile asilimia 30 zilizochukua kwenye eneo la ulimwengu mzima, asilimia 70 zinazobakia zimechukuliwa na nguvu nyeusi isiyoonekana, wakati kwa upande wa ubongo asilimia hiyo hiyo 70 imechukuliwa na maji. Na wanasayansi waliobobea kwenye masuala ya ubongo huwa wanatumia njia inayoitwa spectral density kupima chembe za neva, na njia hiyo hiyo huwa inatumika na wanaastronomia kupima mgawanyiko wa galaksi ulimwenguni. Mfananio huu baina ya mkusanyiko wa muundo wa galaksi ulimwenguni na mfumo wa muundo wa chembe za neva unaweza kueleza huenda ulimwengu huu tunaoishi ndani yake inaweza ikawa galaksi zote ni sehemu ya chembe za neva zilizokuwa kwenye ubongo wa mnyama mkubwa sana, japokuwa tafiti zinaendelea kufanyika ili kuthibitisha nadharia hii.